Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kumkosa Kinana ni pengo kwenye Chama cha Mapinduzi. Mimi nimebahatika, nilikuwa namjua zamani wakati niko kwenye ngazi za chini kama mjumbe wa kamati kuu, lakini baadaye akaja kuwa mlezi wa mkoa wa Dar es Salaam, nikamfaidi faidi kidogo, lakini nimemfaidi zaidi nilipokuwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi na kufanya naye kama katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Ni mtu ambaye alikuwa anatoa elimu kubwa sana, ni mtu wa mafunzo, ni mtu alikuwa anakurekebisha bila kukaribia, ni mtu alikuwa na umekosea kosa, kuhendo vipi, ufanye nini kwa ajili ya kukijenga chama. Mimi amekuwa mwalimu wangu mkubwa sana, siwezi kumsahau. Lakini ndani ya Chama cha Mapinduzi na Chama cha Mapinduzi wamepata pengo, kwa sababu ndani ya chama haiendi kama serikali. Chama kina taratibu zake, kina kanuni zake, kina maadili yake, kuna process kwenye chama. Lakini ukiona kiongozi wa juu anaongea na mtu wa chini ambaye labda hajafanya vizuri, kwa maongezi, kwa majadiliano, kwa upendo, Chama cha Mapinduzi kimepata pigo kuondokea kwa Kinana. Sijui wanasema pengo halizibiki, atapatikana mtu wa kuliziba, lakini hawezi kuliziba siku 2 3 4 5 mwaka miwili mitatu bado, kwa sababu Kinana amezunguka nchi yote hii, amehubiri nchi yote hii, amesimamia chaguzi nyingi kuanzia enzi ya Mheshimiwa Mkapa, amekuja hapa kwa Jakaya, amekuja kwa Mheshimiwa Magufuli. Ni mtu wa historia, ni mtu ambaye mara nyingi amekuwa akiwa manager kampeni kabla ya kuwa katibu mkuu wa chama chetu. Kwa hiyo upande wa CCM tuna pengo kubwa sana. Lakini leo vikao vinafanyika Dar es Salaam, wakubwa wataamua nani wanamhitaji, nani atakuwa, lakini sisiti kusema hatapatikana kama Kinana leo. Hawezi. Yote ambaye angeteuliwa hatafanana na Kinana. Na kama akishateuliwa basi atengeneze busara ya kwenda kwa mzee Kinana, kwenda kwa mzee Makamba. Wako watu wengi ambao wamekuwa makatibu, lakini na wasema wawili hawa makusudi, si kwa bahati mbaya, ili kuchota zile busara na uweledi katika kuongoza chama chetu cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kitu kikubwa, ni sasa na mlima Kilimanjaro, ni jitu kubwa, ni dude kubwa kuliko vyama vingine vyote hapa Tanzania na Afrika hata na Afrika na ulimwengu. Kwa hiyo kukiendesha chama kile watu wakawa happy, mkaendelea kushinda uchaguzi ni kitu muhimu. Ndani ya CCM angeenda kushinda uchaguzi, si vingine. Kwa hiyo inapofika wakati wa uchaguzi CCM ishinde. Kwa hiyo namuombea atakayepatikana kuwa katibu mkuu wa chama chetu, namuombea sana akubali kwamba Kinana awe mwalimu wake. Lakini akienda kinyume, basi tena unaweza ukaacha viatu, wanaambia ukivivaa vya kushinda kuelea, kama wengine walioko pale wamevaa viatu vya wengine havijaenea. Kwa hiyo ni shughuli, lakini kujifunza ni muhimu sana.